Letu msikilizaji, umekuwa na wakati mwema. Karibu katika ungo yetu nyingine ya matangazo. Kwa niaba ya wote watakaofanikisha, jina langu ni Hawa Bihoga. Karibu sana.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Msomaji wako jioni ya leo ni mimi Bakari Ubena. Umoja wa Mataifa na viongozi wa G7 walaani shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine. Wanaharakati wa Iran waitisha maandamano kote nchini ili kupinga ukandamizaji. Na majaribio ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola kuanza hivi karibuni. Habari kamili. Geneva. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeeleza kushtushwa na mashambulizi ya makombora ya Urusi hapo jana katika miji kadhaa ya Ukraine na kusababisha vifo vya watu 19 na kusema yanaweza kuwa uhalifu wa kivita. Aidha, viongozi wa kundi la nchi saba tajiri zaidi kiviwanda duniani G7 walilani mashambulizi hayo na kusema watasimama kidete na Ukraine kadri itakapohitajika na hivyo kukaidi maonyo ya Urusi ya kwamba misaada ya mataifa ya magharibi itasaidia kuchochea vita hivyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezishukuru Marekani na Ujerumani kwa kuharakisha awamu ya kwanza ya msaada wa mifumo minne ya ulinzi wa anga na kwamba sasa ulinzi wa anga wa Ukraine umeingia katika enzi mpya. Berlin. Wizara ya uchumi ya Ujerumani imesema ugavi wa mafuta nchini humo uko salama licha ya kuvuja kwa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Druzhba. Mamlaka zimesema viwanda vya mafuta vya Schwedt katika jimbo la Brandenburg na Leuna huko Saxony-Anhalt vilikuwa bado vinapokea mtiririko wa mafuta ghafi kutoka Urusi kupitia bomba hilo. Mataifa ya Ulaya yamekuwa na hofu kutokana na miundombinu ya nishati kulengwa na kile wanachokiita hujuma. Mwezi uliopita mabomba ya kusafirisha gesi ya Nord Stream 1 na 2 yalilipuka na kuanza kuvuja. Uchunguzi wa kimataifa unaendelea ili kubaini chanzo cha mlipuko huo. Tehran. Wanaharakati wa Iran wameitisha leo maandamano nchini kote ili kupinga ukandamizaji na umwagaji damu wa serikali dhidi ya waandamanaji wanaopinga kifo cha msichana Mahsa Amin. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamebaini kuwa watu 108 ndio tayari wamekufa wakiwemo watoto 28. Maandamano hayo yanayoikumba Iran tangu Septemba 16 yamekuwa changamoto kubwa zaidi kwa mamlaka za Tehran chini ya kiongozi wao mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 83 kuliko maandamano ya Novemba mwaka 2019 ambapo raia waliandamana kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Iran ambayo inayatuhumu mataifa ya kigeni kuchochea maandamano hayo imezuia matumizi ya mtandao ya kijamii ikiwemo Instagram na WhatsApp na kuanzisha kampeni ya kuwakamata watu walio wengi. Marekani na Umoja wa Ulaya zimeiwekea Iran vikwazo vipya. Kampala. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema leo hii kuwa kliniki ya majaribio ya chanjo inayoweza kukabiliana na ugonjwa wa Ebola inaweza kuanza kazi ndani ya wiki chache zijazo bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Uganda ilitangaza mlipuko wa Ebola Septemba 20 mwaka huu na wizara ya afya nchini humo hadi sasa imethibitisha jumla ya vifo 19 na watu 54 wakiwa wameambukizwa. Kumekuwa na wasiwasi juu ya kuenea kwa maambukizi ya Ebola kote nchini humo kutokana na kutokuwepo kwa chanjo. Ebola ni homa inayoambatana na kuvuja damu na huenea hasa kwa kugusana na majimaji ya mwili ya mtu aliyeambukizwa. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na udhaifu mkubwa, maumivu makali ya misuli, kichwa na koo, kutapika, kuharisha pamoja na upele. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jerusalem. Wapalestina wamefanya mgomo wa nadra katika eneo la mashariki linalodhibitiwa na Israel kufuatia operesheni ya vikosi vya usalama katika kambi ya wakimbizi baada ya mwanajeshi mmoja wa Israel kuuawa kwa kupigwa risasi. Biashara zimefungwa katika jiji la kale na kando ya barabara kuu ya eneo la mashariki mwa jiji hilo ambalo kwa kawaida huwa na wanunuzi wengi na msururu wa magari.
Mgomo huo unafuatia mauaji ya siku ya Jumamosi ya mwanajeshi wa Israel katika kizuizi karibu na kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Shuafat ambayo yalisababisha vikosi vya Israel kumsaka mshukiwa wa mashambulizi hayo ambaye hadi sasa bado hajakamatwa. Njamena. Mamlaka nchini Chad imemteua leo mwanasiasa wa upinzani Saleh Kebzabo kuwa waziri mkuu mpya, huku siku moja baada ya waziri mkuu wa zamani kujiuzulu ili kutoa nafasi kwa serikali mpya. Azma ya kiongozi wa Chad Mahamat Idriss Déby Itno kusalia madarakani zaidi ya muda aliyoahidiwa awali imezua hasira nchini mwake na wasiwasi kwa washirika wake wa kimataifa. Mahamat aliingia madarakani mwezi Aprili mwaka jana baada ya baba yake Idriss Déby Itno kuuawa wakati wa operesheni dhidi ya waasi. Jeshi lilitoa ahadi ya kurejesha utawala wa kiraia baada ya miezi 18 madarakani. Chad inachukuliwa kama mshirika mkuu wa kupambana na makundi ya kigaidi katika eneo hilo. Lisbon. Rais wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa anakabiliwa na kashfa za kutoa kauli isiyofaa kufuatia uchunguzi uliobaini kuwa zaidi ya watu 400 ni wahanga wa unyanyasaji watoto kingono uliofanywa na wakuu wa kanisa Katoliki la nchini Ureno kuanzia mwaka 1950. Rais de Sousa alisema ukilinganisha na mataifa mengine, idadi hiyo ya watu 424 si kubwa katika taifa lenye watu milioni 10.3. Matamshi yaliyozua ukosoaji mkubwa na kumtaja Rais Marcelo kuwa mtu asiye na huruma. Baadaye tovuti ya rais huyo ilijaribu kutoa ufafanuzi na kusema kwamba rais alitafsiriwa vibaya, huku de Sousa mwenyewe akifanya mahojiano ya ghafla nyakati za usiku ili kutuliza hisia na kusema kesi hizo ni nzito mno. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndiyo mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.